Bi Kachala, unajua mimi nilikuwa najua kwamba mapenzi yetu mimi na wewe ni siri ya watu wawili tu, labda na Mwantumu, kwa sababu ulishawahi kunifumania naye ukamweleza kwamba sisi tukoje mimi na wewe, lakini kumbe kuna watu wengine pia wanajua, sio siri hii. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini.
Ushaanza uoga hivyo bwana mdogo. Hebu acha uoga bwana. Nani mwingine anajua? Nani? Wakati mi huwa naingia hapa, naangalia pande zote, nahakikisha hakuna mtu anayeniona, ndo naingia chumbani kwako. Na nikitoka tena hivyo hivyo, sijawahi kuingia mtu akaniona hapa. Ni nani huyo? Nani nakuuliza Sam? Ni nani?
Mimi mwenyewe Bi Kachala sikuamini, kwa sababu kuna mtu anajua maovu yetu, huu shetani tunaoufanya mwanzo mwisho, na kibaya zaidi huwa anakuja hapa dirishani na kupiga chabo kabisa. Ingekuwa ni mtu ambaye ni mshambenga shambenga, hizi taarifa zingeshafika kwa baba. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli mimi nimemuomba sana, nimemuomba kwa kunyenyekea, kwa sababu anajua mambo mengi sana ambayo yanatuhusu. Mimi nishaanza kuogopa Bi Kachala. Please, na kuomba leo iwe mwanzo na mwisho kuingia hapa chumbani kwangu.
Halafu mimi utamu nitaenda kufyokola wapi?
Bi Kachala, unajua tunatengeneza bomu. Hili ni bomu ujue. Siku likija kulipuka pu, linatulipukia sisi wenyewe. Mimi nilijua itakuwa ni siri ya watu wawili, lakini bahati mbaya kuna watu wengine wanajua. Sasa kama mtu mwingine anajua, anaweza kwenda kumsimulia rafiki yake. Rafiki yake kama hana kifua, atalifikisha hili kwa mfalme. Kama mfalme atapata hizi taarifa ambazo zinaelezea jambo moja kwa watu wawili watatu, lazima atastuka.
Basi, hebu naomba uniambie Sam, huyo anayejua siri yetu mimi na wewe ni nani? Huyo anayekujaga kupiga chabo hapa ni nani? Nimjue, kwa sababu huyo hawezi akawa kikwazo cha sisi mapenzi yetu kufa, eti mimi nishindwe kuja huku eti kisa kuna mtu anakuja kupiga chabo. Hilo swala haliwezekani. Nataka kumjua ni nani huyo.
Ni askari mmoja hivi anaitwa Ngunga.
Aha, Lomodiahona. Si yule Lomodiahona anayeongea kama amechoka, kama hajala. Basi niachie mimi hiyo kazi.
Mjomba Nchumali, hebu tuliza ukulani na huo. Sisi wote unaotuona hapa tuna madukuduku na hamu na shauku kumuona Bi Kachala anarudiana na wewe, anaendelea kuwa mke wako, lakini sio sasa. Tuliza kwanza kibwegeju. Yule mama utamchukua tu baadaye, baada ya kukamilisha misheni zetu zote. Hebu tulia. Ikunga. Sitaki, namtaka mke wangu. Mimi kweli nilikuwa mtulivu na subira, lakini ghafla nimeona nina kimunyenge kisichokuwa cha kawaida. Nilivyomuona mke wangu anapendeza namna ile, mimi nakumbuka momenti. Namtaka mke wangu jamani, namtaka mke wangu. Ya. Namtaka mke wangu, namtaka mke wangu.
Asante kwa kutizama video hii mpaka mwisho, na ningependa nizungumze kitu kimoja tafadhali. Kwenye chaneli yangu kwa sasa nitakuwa na posti vionjo vya comedy za Mpemba Comedian, nikimaanisha kwamba nitakusanua au nitakuwekea kipande cha kila video mpya atakao kuwa anatoa Mpemba, ili kukuhamasisha wewe uende kwenye chaneli ya Mpemba Comedian kwenda kuwatch ikiwa full. Tafadhali sana tuelewane katika hilo. Nitakuwa naweka vionjo vya comedy za Mpemba. Cha kufanya, hakikisha una subscribe kwa wewe ambaye bado huja subscribe. Pia usisahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Asante.